أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. Awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na neema zake kutujalia kukusanyika katika mahala ambapo kunafanyika jambo la kheri. Tunamwomba Mola atulipe kheri kwa kukusanyika katika jambo hili na ajalie wanaoana baraka katika ndoa yao na wajalie kizazi chema na wajalie mapenzi ya kikweli kweli. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni rehma kwa walimwengu na hasa Waislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi imekuwa ni neema kubwa. Miongoni mwa neema za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo imetufikia ni pale alipotufundisha namna gani mtu amtafute mke na namna gani mtu amtafute mume. Nianzie hapa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuta jamii inapenda kuoa katika baadhi ya sifa fulani, kwa uzuri, kwa nasabu, labda mtu ana ukoo mkubwa, ukoo maarufu unajulikana, ni pesa na mambo mengineyo. Lakini kuna watu walikuwa wanapenda kuoa kwa mali. Sasa mwanamke anajiweza, ana uchumi, na wengine walikuwa wakioa kwa sababu ya dini ya mwanamke. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja kutufundisha kwamba yote haya manne ambayo vijana huwa mnashughulika nayo, bora kuliko yote ni ila mwisho ambalo ni la dini. Tunkahu lmar'atu li arba, kwamba watu tabia yao hupenda kuoa wanawake kwa sifa nne: lijamaliha walihasabiha walimaliha walidiniha, kwamba watu wanapenda kuoa katika sifa hizi: mali, uzuri, nasaba na dini. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha sisi kwamba fafar bidhati dini tarbat yadaka, mchague mwanamke ambaye mwenye asili ya dini kwao na kupenda dini. Hapa kidogo niseme, kuna mtu anaweza kuwa akafikiri kwamba kwenda kuoa mwanamke msomi wa dini ndiyo sawa. Kusoma na kufuata dini ni vitu viwili tofauti. Kuna mwanamke anaweza kuwa ndiyo msomi wa hiyo dini, lakini mshenzi kama yeye hayupo. Mtume amesema fadhfar bidhati dini, mchague mwanamke mwenye asili ya unyenyekevu wa kufuata nini? Dini. Kusoma mbali na kufuata mbali, unaweza ukasoma usifuate. Kwa hiyo angalia mwanamke mwenye asili ya kupenda dini na kufuata dini, hata kama ana mali, ana uzuri, ana nasabu kubwa, lakini la muhimu Awe na haya mengine, awe na hili kubwa ili ambalo la nini, la mwanamke mnyenyekevu katika kufuata nini? Dini. Huu ni upande wa mwanaume anapotaka kwenda kuoa, kaangalie amesoma dini we mwanamke, lakini amesoma anaifuata. Lakini hata wale wenye binti huku nyumbani, Sheikh Mrisho, nakumbuka ulinielekeza hadithi moja inasema, man ataakum man tardauna dinahu wa khuluquhu fazawiju. Hata huyu kijana anaokuja kuchukua binti yenu, na yeye mumwangalie, ana dini, anaifuata dini. Yaani Mtume hapa alikuwa anatufundisha mwanamke awe na dini na huyu kijana anaokuja kuoa awe na nini? Na dini. Na tunapozungumza dini hapa ni ufuataji wa sheria. Anaswali, anafunga, anafuata amri zote za Mwenyezi Mungu. Ndiyo mafundisho ya Uislamu kwamba mwanamke unapoenda kumtafuta awe na dini, na huyu kijana anaokwenda kuoa mumwangalie tabia zake na mumwangalie, je, ana dini? Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kufuata maneno haya ya Mtume, tuangalie haya ili tuweze kupata kile kinachotarajiwa katika ndoa. Amani na utulivu inapatikana pale mke akiwa ni mwenye dini na mwanaume kuwa ni nani? Mwenye dini. Hii ni silaha kubwa katika kujenga ndoa. Mimi nisiseme sana kwa sababu wapo mashehe hapa, lakini muda nao umetutupa mkono kwa kusema kweli. Tukizidi kusema sana tunaweza tukaharibu watu wasielewe, lakini mimi niliona niseme hivi, Sheikh Msafiri, ndugu yangu, kwamba mwanaume awe na dini na mwanamke awe na dini, na hatumaanishi dini kwamba kusoma tu. Unaweza ukasoma dini lakini ukawa mtu wa hovyo tu, kwa sababu huifuati hiyo dini yenyewe. Tunakusudia kufuata dini, yale maagizo na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapa sasa niishie hapa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi. Jazakallah khair. Jazakallah khair. Barakallah.
Tusaidie basi.